Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Baurechist and bwana kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo nataka kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya taarifa bana kusambaa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Lavalava bana amefariki. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwashangaza watu wengi sana, kwa maana kwamba Lavalava bana ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na endapo kama ni kweli hizi taarifa ya kwamba Lavalava amefariki, basi huenda ikawa labda media bwana mkubwa Diamond ingeweza kutangaza hizi taarifa. Sasa hizi taarifa zimetoka wapi? Kwa sababu zimekuwa zikiwashangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Na ikumbuke kwamba wasanii hivi sasa bana wamekuwa wakiingia sana kwenye trending. Hii ni kutokana na kuzushiwa sana masuala ya kifo, na wao wenyewe ndio wamekuwa wakitengeneza mazingira ya vifo vyao ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Na hata siku ya juzi hivi kulikuwa kuna taarifa ambazo zinasambaa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba msanii Roma Mkatoliki ya kwamba amefariki, na kukawa na picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii kwa maana kwamba familia pamoja na marafiki pamoja na watu wa karibu wa bwana mkubwa Roma Mkatoliki walifika nyumbani kwa mke wake Roma na kwenda kutoa salamu zao za mwisho kusema kwamba Roma ametutoka. Lakini tukaja tukaona kwamba Roma akaachia albamu yake inajulikana kwa jina la Nipeni Maua Yangu, na ni albamu ambayo ilikuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii, na watu kusema kwamba huenda kwa labda hizi taarifa bana za wasanii kujizushia vifo bana imekuwa tu kama vile fashion hivi, na hii ni lengo lao kwamba watengeneze mazingira ya kutrend kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia umaarufu, kwa maana kwamba hivi sasa kwenye industry ya muziki bana kama vile kumekuwa kuna ugumu hivi. Kwa hiyo ili uweze kutrend na ngoma zako kuwa zinakwenda, lazima utengeneze mazingira ya kujizushia kwamba umekufa. Sasa kwa taarifa hizi za msanii Lavalava ya kwamba amekufa, kiukweli zimekuwa zikitrend sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana mpaka hivi leo. Kwa mitandao ya kijamii kumekuwa kukiripoti taarifa za kifo cha msanii Lavalava, na wengi wakisema kwamba huenda ikawa labda kuna ukweli wote wa kifo cha Lavalava, kwa sababu naye pia imekuwa kama bwana mkubwa Roma Mkatoliki, kwa sababu kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kumuonyesha kwamba msanii Lavalava nyumbani kwao wakiwa na maombolezo, lakini pia watu wa karibu wa bwana mkubwa Lavalava ikiwemo meneja wake na watu wengine wengi sana wa karibu wa msanii Lavalava alikuwa karibu na wazazi wa Roma Mkatoliki, amini wazazi wa bwana mkubwa hapa namzungumzia Lavalava, wakimuomba amini atulie kwa hiki ambacho kimetokea na kusema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Na video kiukweli zimekuwa zikisambaa pamoja na picha, labda tu mpenzi Farao Media huenda kalaba hukuziona hizi video. Sasa picha zake tumekusogezea hapo huzione kwamba Lavalava bwana ni miongoni mwa wasanii ambao nao pia wamehusishwa sana na masuala mazima ya kifo tokea siku ya jana leo, na nimekuwa ni taarifa ambayo kiukweli imewashangaza watu wengi sana, sasa mashabiki wa msanii Lavalava, kwa maana kwamba kabla hizi taarifa bwana Lavalava alikuwa kimya sana. Sasa watu wengi wametamani kufahamu kwamba nini sababu ya kifo cha msanii Lavalava. Huenda labda alikuwa anaumwa au labda amepata ajali, lakini ukweli ni kwamba kumesambaa tu kwa taarifa ya kifo, lakini chanzo cha kifo cha msanii Lavalava hakikuwekwa wazi ya kwamba nini sababu ya kifo cha msanii Lavalava, licha kuwa kumekuwa kukisambaa kwa hizo taarifa za kifo chake. Na hii sio mara ya kwanza bwana, kuna kipindi fulani hivi kulikuwa kuna taarifa ambazo zikisambaa kumuhusu bwana mkubwa Lavalava ya kwamba amekufa na tena alianguka jukwaani, na watu wengi walilia sana kusema kwamba msanii Lavalava ametutoka, kwa sababu kipindi kile tu ambacho amekuwa akisainiwa kwenye lebo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aweze kutrend, akawa ameanguka jukwaani, na kukawa na taarifa nyingi sana zikiwa zimesambaa kwa mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba msanii Lavalava ya kwamba amefariki, lakini baadaye tukaja kuona kwamba Lavalava kumbe hakufa na aliachia nyimbo bwana. Kwa hiyo hata hili bana huenda kalaba ni kiki tu ambazo zimezoeleka kusambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba kama vile kuna uongo hivi ambao wameutengeneza, huenda kalaba msanii Lavalava anataka kuachia albamu na ndio maana amekuwa akijihusisha kifo ili aweze kuachia hiyo album kama alivyofanya msanii Roma Mkatoliki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta taharuki kwa mitandao ya kijamii, wengine wakiamini kwamba msanii Lavalava ametutoka kweli, lakini wengine wakiwa bado hawaamini kwamba kama kweli Lavalava ametutoka au ni taarifa tu ambazo zimekuwa zikitrend kwa mitandao ya kijamii hazina ukweli wowote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na sisi kama Bio Media tuko hapa kuendelea kufuatilia hii taarifa, endapo kama ina ukweli wowote tutazidi kusogezea hapa mpenzi wa Bio Media, lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa hakuna taarifa za wazi ambazo zinadhihirisha kwamba msanii Lavalava ametutoka, na hakuna taarifa kutoka Wasafi kwa manager wao kwa maana kwamba Diamond kulizungumzia hili, na wala hakuna taarifa kutoka kwa mtu yoyote yule wa karibu wa bwana mkubwa Lavalava kusema haya. Kwa hiyo tu kumekuwa tuna taarifa hizo, na hii ni kutokana na posti ambayo imepostiwa kwenye ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Lavalava. Sasa nani ambaye ameposti hii posti kwenye ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Lavalava Instagram upande wa Insta story? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta taharuki kwa mitandao ya kijamii juu ya kifo cha msanii Lavalava, kwa maana kwamba ni kweli amekufa au la, na kama amekufa ni sababu ya kifo chake, kwa maana kwamba alikuwa anaumwa au labda ajali. Lakini ukweli ni kwamba msanii Lavalava amekuwa kimya sana hivi sasa Takriban kama wiki mbili tatu hivi tokea achie nyimbo na bwana mkubwa Diamond, hakuna tena taarifa ambazo zimekuwa zikiripoti kumhusu bwana mkubwa Lavalava. Huenda kwa labda ni kweli amepoteza maisha bwana mkubwa huyu, na tutaletewa taarifa juu ya hii taarifa yake, kwa sababu ni taarifa ambazo zimesambaa tokea jana na leo hii. Sasa na taarifa hizi zilianza kusambazwa tokea juzi. Sasa bado hakuna taarifa rasmi ambayo imeelezwa kuhusiana na kifo cha msanii Lavalava, na wote tupo hapa kusubiri juu ya taarifa hizi. Kama ni kweli msanii Lavalava ametutoka, basi tutajua tu, lakini kama msanii Lavalava bado yupo, basi pia nalo pia tutalifahamu, kwa sababu watu wengi wamekaa muda mrefu sana bila kusikia vifo vya wasanii, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana wasanii wamegoma kufa. Kwa hiyo huenda kwa labda bwana mkubwa Lavalava huenda kwa labda naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefungulia vifo vya wasanii, kwa sababu hata Roma Mkatoliki naye pia tulitangaziwa kwamba amefariki, lakini mwisho wa siku tukaja tukaona akaachia album. Kwa hiyo huenda kwa labda hata Lavalava naye pia anatafuta tu trending tu, na ndio maana ameamua kukaa kimya na kuposti hizi taarifa. Endapo kama ingekuwa ni sio kweli, basi Lavalava angeweza kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kwamba hizi taarifa ni za uzushi, lakini mpaka hivi sasa hakuna lolote ambalo amelizungumza msanii Lavalava, na wala hatuelewi yuko wapi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunaweza tukaamini kwamba huenda kwa labda ni kweli kuna taarifa za kifo cha msanii Lavalava ambazo zimesambazwa sana siku ya jana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hichi kifo cha msanii Lavalava. Kama ni kweli Lavalava amefariki, basi kitu ambacho tunakizungumza ni kwamba tunatoa pole kwa familia nzima pamoja na uongozi mzima wa Wasafi na watu wanamzungumza amini wanaomzunguka msanii Lavalava. Lakini kama hizi taarifa ni za uongo, kwa maana kwamba ni za kuzusha tu kwa mitandao ya kijamii, basi kiukweli hao ambao wamemzushia hizi taarifa sio vizuri, kwa sababu kifo bwana sio kitu ambacho kinapendwa na kila mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri kiukweli, inabidi wakemewe na asitengeneze mazingira ya kuendelea kuwazungumzia vifo vya wasanii. Lakini kama yeye mwenyewe amejizushia kifo ili aweze kuachia labda albamu au nyimbo ambayo anataka kuiachia, basi hizi taarifa bwana sio nzuri, kwa sababu zinaleta shock kwa baadhi ya wasanii, wasanii pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakikufuatilia. Kwa hiyo inakuwa kama vile sio kitu kizuri hivi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho pia amekifanya, kama kweli amefanya Lavalava mwenyewe, basi pia tunaomba ya kwamba hiki ambacho amekifanya sio kitu kizuri, na wasanii wengine wasiwe wanazungumza hizi taarifa za vifo kwa upande wao, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa kikishtusha sana watu wengi kwenye mitandao ya kijamii bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline na kutrend kwa mitandao ya kijamii. Sasa basi, mpenzi wa Bio Media, unasema kwamba hiki ambacho anakifanya wasanii kujizushia vifo kwenye mitandao ya kijamii, baadaye wanakuja kuachia hizi nyimbo, unasema kwamba ni kitu kizuri kweli, au wamekuwa wakitengeneza tu mazingira ambayo kama vile sio mazuri kwa upande wao? Na unadhani kwamba haya mambo ambayo wanayafanya ni kweli yanaongezea maarufu, au wanakuwa tu wakijizushia hadhi na heshima zao ambao wamekuwa wakiaminika kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba ni kweli msanii Lavalava amekufa, au unaamini kwa wale ambao wanaamini kwamba msanii Lavalava anatafuta tu trending ili aweze kuzungumzia kwa mitandao ya kijamii, labda kuna nyimbo ambayo anataka kuiachia au album kama alivyofanya msanii Roma. Drop your comment hapo chini, tutakutana kwenye video ya comment njuma utofikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa dakika kali zaidi ambazo wana trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza subscribe, pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Roho ya marehemu Lavalava kama ni kweli amekufa ipumzike kwa amani, lakini kama ni trending tu, basi kitu ambacho tunakiomba inabidi ikemewe hii tabia ya wasanii kujizushia vifo. Baki nasi for more updates.